Mtazamaji wa Clouds TV, nimefanikiwa kuwapata wakili Patrick Paul Mbando, miongoni mwa mawakili ambao walisimama imara katika kumtetea Christine katika shauri la rufaa ambalo limemalizika hivi karibuni. Tuanze na Patrick, ungetusimulia kidogo tu ni nini hasa ambacho kimetokea hadi leo hii tunamuona Christine uraiani?
Kristina ameachiwa na mahakama ya rufaa baada ya sababu kubwa moja ya rufaa ambayo iliongelewa kwenye rufaa yake kukubaliwa, na baada ya sababu hiyo kukubaliwa ambayo ni kuto kupokelewa kwa vielelezo kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo vielelezo vile ambavyo vilikuwa ni begi ambalo lilikuwa lina vitu vinavyodhaniwa kuwa ni madawa ya kulevya ilipokelewa kimakosa katika mahakama kuu. Kwa hiyo mahakama ya rufaa ikaliondoa. Sasa baada ya kielelezo hicho kuondolewa kwenye mwenendo ule, ina maana shauri lile linakuwa lina mashiko tena, na kwa hivyo mtuhumiwa anakuwa hana hatia. Hivyo mahakama ya rufaa ikaamuru kwamba aachiwe huru, na ndio maana unamuona sasa yuko huru.
Kama wakili, hamkuona ugumu katika utetezi wa Kristina?
Kulikuwa kuna ugumu hasa wakati tulipofanya mara ya kwanza mahakama kuu, lakini ndio hivyo, kwa kuna mapungufu hayo, kwa mapungufu ya kishahidi ambayo pia mahakama kuu ikupenda kuyazungumzia, lakini kuna mapungufu hayo ya kisheria ambayo kwa mapungufu hayo mwenendo ule huwezi tena kusimama, na mapungufu hayo kielezo kile kikiondolewa, hata kesi ingerudiwa isingekuwa na matokeo tofauti, bado asingeweza kuthibitisha shtaka lilokuwa dhidi ya mtuhumiwa.